Kumekucha bwana. Naona penzi kikohozi halifichiki bwana. Huenda msanii Diamond akawa ameingia katika penzi zito na mwanadada ambaye bado hajawekwa wazi na bado hajatambulishwa na msanii huyo, lakini msanii Diamond anaonekana kupokea zawadi kutoka kwa mwanadada, na zawadi hiyo msanii Diamond kupitia Insta story yake ameonekana akipokea viatu, akifungua zawadi hiyo ambayo imeonekana ni viatu ambavyo, na then kwenye kupitia Insta story yake msanii Diamond ameposti kabisa kwamba thanks you love, yani kwamba kashukuru, kwamba nashukuru mpenzi wangu, yani kwamba ni zawadi ambayo ameipata kutoka kwa mpenzi wake. Ebane, mapenzi kikohozi. Hivi atakuwa nani msanii Diamond? Inawezekana kwamba atakuwa ameingia katika mahusiano na mwanadada kutoka nchi yetu ya Tanzania, au huenda atakuwa amevuka mipaka, huenda atakuwa amechukua nchi gani? Bana, sisi bado tuna maswali mengi sana, lakini sisi tumeendelea kuthibitisha hichi ambacho tunachokidhania kwamba Diamond atakuwa ameingia katika mahusiano kupitia kwenye akaunti ya Robbie Johnson ambaye ni kaka yake msanii Diamond Platnumz. Ametuthibitishia hilo kwa kuandika kwamba naona mdogo wetu umepokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake mpya, sio atakuwa amevuka naye mipaka au atakuwa humu humu, bado haijakuwa wazi. Kwa maneno haya kutoka kwa kaka yake Diamond Platnumz inaashiria kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz huenda akawa ameingia katika mahusiano ya kimapenzi. Ina maana kwamba msanii Diamond Platnumz size atakuwa yuko katika mahusiano mapya, ila hajajulikana ni nani, kutoka nchi gani. Endelea kusubscribe my YouTube channel Digital Magazine ili itakapotoka update mpya tuzidi kukusogezea. Shine.